Twende. Don't touch. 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 Safi sana, jipigeni makofi. Mtu akugusigusa ovyo ovyo. Tunafahamu sasa hivi kuna janga kubwa sana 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 la ubakaji, si ndio? Kwa hiyo hakikisha mtu yoyote hagusi maeneo yako bila ruhusa yako wewe mwenyewe. Tumeona watoto wazuri? Asanteni sana kwa mtu anakugusa maeneo ambayo wewe usingependa kuguswa. Si ndio? Cha kufanya ni kuondoka katika eneo hilo au nenda karipoti kwa mzazi au kwa mwalimu katika eneo la shule. Nashukuru katika eneo hili la shule mmekuwa mkifanya mara nyingi. Mkiguswa maeneo ambayo hamtaki mnakuja kutuambia si walimu. Na sisi tunatoa maelekezo kwamba hii si tabia njema. Kwa hiyo tafadhali sana, ukiona kuna hali kama hiyo ya mtu kugusa eneo ambalo halitakiwi, haipendezi hata mbele ya macho ya watu wengine, toa taarifa au ondoka katika eneo hilo kwa ajili ya usalama wako.
Habari ya saizi, kwa jina naitwa Mwalimu Titus Mwina, mkuu wa shule ya Luguruni Sekondari. Tunawakaribisha vijana seneti ya vijana kutoka Chuo Kikuu Umoja wa Vyuo Vikuu Dar es Salaam mkoa. Mpo kwa lengo moja la uhamasishaji wa vijana kuweza kujisomea na kutoa resource kwa ajili ya kujisomea. Kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe afisa elimu kata kwa niaba ya afisa elimu wa wilaya amkaribishe mwenyekiti wetu wa vijana seneti ya vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam CCM. Asante.
Habari za saizi, hongereni kwa kuwepo humu ndani. Inaonyesha siku hii ya leo ilipangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa uwepo wenu hapa tumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Maana ndio mweza wote ambaye ametupa afya ya kuweza kufika hapa na kuwawezesha hata vijana wetu kuweza kuchukua hilo wazo na kuweza kufika hapa siku ya leo kwa ajili ya uhamasishaji wa vijana wetu. Mbarikiwe sana na muendelee na huo moyo ili vijana wetu waweze kuona kwamba kusoma ni muhimu zaidi. Wakiwaona vijana kama nyinyi mnakuja kuhamasisha, basi watasoma zaidi. Na nawashukuru sana kwa kuchagua shule ya Luguruni. Naona ni baraka za pekee. Basi kwa sababu inabidi utuambie kwamba view nzima ya ujio wenu, naomba nikupe nafasi hii ili uweze kutueleza ujio wenu umebeba package zipi. Karibu.
Na nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina yangu naitwa Ntezimana Elfas Kiogera, ni mwenyekiti wa UVCCM kutokea tawi la Chuo Kikuu cha St. Joseph. Tuko chini ya mwamvuli wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Lengo letu hapa ni moja na ambalo ndio limetutoa huko mpaka kufika mahali hapa siku ya leo. Tumekuja kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu iliyo bora kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Leo kimsingi tumekuja na mada moja kuu, mada mbili kuu, ambayo ya kwanza ni kuhamasisha wanafunzi kupenda masomo ya sayansi, ambayo kimsingi masomo ya sayansi ndio ambayo yanaleta chachu kubwa ya maendeleo katika taifa lolote. Ukiangalia taifa la China, ukiangalia taifa la Marekani na ukiangalia mataifa yote makubwa ambayo yameendelea, walianza kwanza kuendelea katika sekta ya sayansi. Hivyo na sisi kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukaona ni vema tuje katika shule hii ya Luguruni Ili kueleza adhima ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwawezesha wanafunzi wote kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, ingawaje shule hii mwisho ni kidato cha nne, waweze kutambua umuhimu wa kusoma masomo ya sayansi tuweze kuliendeleza taifa letu la kesho. Niwaambie ukweli ndugu walimu kwamba taifa letu la kesho linahitaji kijana wa leo ambaye yupo shule leo aweze kuliendeleza. Kama tukitupa kizazi cha sasa hivi ambacho kipo shuleni tukashindwa kukiendeleza, obviously tutashindwa kuwa na taifa bora lenye maslahi chanya kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tulitelekeza kizazi hiki ambacho tunaona bado ni wadogo. Kwa hiyo tumekuja kwa adhima hiyo moja, na ni agizo kutoka juu ya kwamba tufanye ziara katika mashule, tuhakikishe kwamba
Kazi kubwa anayofanya na kukubali kutoa baadhi ya vitendea kazi ambavyo nadhani mtavitoa, na niombe tu kwamba uwe ni mwanzo, lakini tuwe na ufuatiliaji na ukaribu na watoto ili kuwajengea hiyo hali ya kupenda masomo ya sayansi, na kama ikiwezekana basi wakati mwingine mkija angalau mje na shuhuda binafsi ambazo vijana wakisikia then waone ya kwamba kuna tija kusoma masomo ya sayansi, maana wenzetu wamefanya 1 2 3. Nishukuru pia stafu na uongozi wa shule na mwakilishi wa afisa elimu wilaya kwa kubali kushiriki katika hafla hii fupi ambayo nadhani ya kwamba itaacha alama kwa stafu, lakini pia itaacha alama kwa vijana wetu. Na niwaombe pia, kwa sababu sasa hili la madawa ya kulevya ambavyo kwa sehemu kubwa inakatisha njozi za watoto, lisiwe tu kati ya taasisi na wanafunzi, lakini pia tuone ni kwa namna gani jamii na wazazi wanaweza pia kuunganisha nguvu hizi ili sote kwa pamoja tuweze kuwa na kauli moja kwa vijana wetu. Niombe kuwasilisha.
ni oye! Luguluni safi! Mbona kama mmepoa? Luguluni mpo? Form 1 mpo? Form 2 mpo? Form 3 mpo? Form 4 mpo? Nawashukuru sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Ntezimana Kiogera, nimetokea Chuo Kikuu cha St. Joseph, ni mwenyekiti wa UVCCM. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kazi kuu mbili. Cha kwanza, tumekuja na maada ya kuhamasisha vijana wote wa shule za sekondari kupenda na kusoma masomo ya sayansi ili kuweza kuinua ufaulu wetu wa masomo ya sayansi. Lakini namba mbili, tumekuja na ajenda ya kuwahimiza na kuwasisitiza wanafunzi wote kuhakikisha wanapiga vita matumizi ya madawa ya kulevya, iwe katika umri huu ulionao sasa au hata katika umri wa baadaye unavyozidi kukua. Luguluni oye! Mada hiyo ya kwanza itaelezewa na mimi, lakini mada ya pili itaelezewa na kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wa UWT kata ya Kwembe. Nitampa nafasi atajitambulisha, lakini pia atapiga nondo zake pale pale. Sema nondo. Uko tayari kwa nondo Luguluni? Basi moja kwa moja nimkaribishe madam, yeye atapiga nondo zake, lakini pia atatoa zawadi zake kwa watu 10 ambao atawaelezea hapa hapa. Sema hapa hapa. Asante sana. Wakati akisimama, tafadhali tumkaribishe kwa makofi mengi sana. Karibu sana Madam Nancy, uweze kuongea na vijana.
Asante. Watoto oye! Luguluni safi! Walimu wetu safi! Asanteni sana. Nilosimama mbele yenu ni mwenyekiti wa UWT wa kata ya Kwembe, kwa majina naitwa Nancy Neema Mugasa. UWT oye! Mnaijua UWT? Hamwijui eh? Basi leo tutawafahamisha UWT ni nini. UWT ni Umoja wa Wanawake Tanzania, ndio UWT. Tutawafafanulia baadaye kuhusu UWT. Niko mbele yenu watoto wazuri, tumekuja leo kuwatembelea kwenye shule yenu kuongea na nyinyi mawili matatu. Kama mlivyosikia sasa hivi kuna janga kubwa mno la ukatili wa kijinsia. Kama haitoshi, Nakuja kwenye mada yangu. Mimi nataka niwaelezee kuhusu madawa ya kulevya. Watoto, mnaelewa madawa ya kulevya? Ni nini madawa ya kulevya? He? Sasa moja au nyingine akakwambia hebu onja, nusa, gusa, kimbieni. Madawa ya kulevya ni mabaya kwa matumizi ya binadamu yoyote na athari zake ni kubwa mno. Matokeo yake mnaweza mkaingia kwenye uvichaa. Mnaona vichaa wale barabarani? Sasa we mzazi wako amekusomesha aje aone umekuwa kichaa kwa ajili ya madawa ya kulevya, ni kitu ambacho hakiwezekani, si ndio watoto? Kwa hiyo tukatae madawa kulevya. Vijana wengi wanaangamia, nguvu kazi ya taifa. Nyinyi ndio viongozi wa kesho, nyinyi ndio mawaziri, ndio marais, ndio wabunge, si ndio? Mama Samia oye! Kwa hiyo kama Mama Samia leo, Mama Samia si rais? Kwa sababu hakuna madawa kulevya, ndio maana hata akili iko vizuri, na ndio maana sasa hivi anatuongoza nchi yetu ya Tanzania, si ndio watoto? Na nyinyi ndio marais wa baadaye. Msikubali kurubunika kwa namna moja ama nyingine, hususani watoto wa kike. Watoto wa kike nyinyi ndio mko kwenye danger zone. Wanaweza akakuchukua kijana akakupeleka mahali, chukua hiki, tumia hiki, anakulazimisha ili ulewe afanye mambo yake. Msikubali kabisa. Hata pombe msikubali. Kuna pombe zinawekwa madawa ya kulevya, msitumie. Mmesikia? Nyinyi ni nguvu kazi ambayo tunawategemea kwa kizazi cha baadaye. Mje kuwa na familia zenu, mje kuwa na maisha yenu mazuri, mje kuwa viongozi, si ndio watoto? Luguruni oye! Luguruni safi!
Wewe tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ugeni wa leo. Jambo la pili, kwa niaba ya Luguruni Sekondari tunamshukuru mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake kata ya Kwembe kwa zawadi ndogo kwa kuwakumbuka wahitaji. Shule yetu na utaratibu wa kuwatambua na kuwafahamu wahitaji kila kidato. Tunashukuru kwa hao watu 10 waliopata angalau fedha ya kununua mashati mawili ya kuweza kuwasaidia. Mungu akujalie sana na aendelee kutetea kwenye uchaguzi unaofuata.
Don't touch. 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 Safi sana, jipigeni makofi. Mtu anakugusa maeneo ambayo wewe usingependa kuguswa, si ndio? Cha kufanya ni kuondoka katika eneo hilo au nenda karipoti kwa mzazi au kwa mwalimu katika eneo la shule. Nashukuru katika eneo hili la shule mmekuwa mkifanya mara nyingi, mkiguswa maeneo ambayo hamtaki, mnakuja kutuambia si walimu, na sisi tunatoa maelekezo kwamba hii si tabia njema. Kwa hiyo tafadhali sana, ukiona kuna hali kama hiyo ya mtu kugusa eneo ambalo halitakiwi, haipendezi hata mbele ya macho ya watu wengine, toa taarifa au ondoka katika eneo hilo kwa ajili ya usalama wako. Nadhani tumeelewana. Asanteni sana watoto.